Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na statistics. Wazungu wanasema kwamba numbers don't lie. Wanasema kwamba unaweza ukawa unazungumza vitu vingi sana, lakini ukija katika swala zima la namba huwaga hazidanganyi. So hicho ndo kitu ambacho kimekuja na watu wengi sana wafuatiliaji wa haya mambo ya performances za wasanii katika social networks tofauti tofauti wamefuatilia hii issue ya the way zile search engine zinavyokuwa explored na watazamaji. Yaani jinsi gani watazamaji wanafuatilia hii issue ya jinsi gani wasanii wao wanavyofuatiliwa katika mitandao ya kijamii. So ukipita kwenye mtandao wa YouTube huwaga wanatoa analytics kuhusiana na situation nzima the way ilivyo kwa kila mwaka. Sasa this time around tunafahamu kabisa kwamba kwa hapa Tanzania, Dar es Salaam ni kwamba Diamond alikuwa anaongoza zaidi, yani ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanatafutwa sana katika mitandao ya kijamii na ngoma zao zimekuwa zikienda sana tofauti kabisa na ukilinganisha na wasanii wengine hapa Bongo. So Diamond amekuwa searched zaidi kwa takriban kama miaka 4 mfululizo na hakuna msanii yoyote yule ambaye alishawahi kumkaribia, lakini this time around ni kama vile hii kitu inaenda kuvunjwa hii record na mtu mzima na msanii ambaye alishawahi kutoka katika lebo hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni ambayo CEO wake ni Diamond Platnumz, namzungumzia Harmonize. Harmonize of course tunajua kabisa ametoka Wasafi na kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu hapa 2021 Harmonize anakwenda ku take over baada ya kuangalia analytics, na hizi habari zimeshaanza kusambaa sana katika website tofauti tofauti ambazo zinazungumzia masuala ya burudani Tanzania kwamba Harmonize bwana kwa mwaka huu hapa 2021 amemzidi swala zima katika search engines. Ni kwamba takwimu zinaonyesha Harmonize amesha take over au ame overcome zile namba ambazo alikuwa anatafutwa zaidi alizokuwa anatafutwa zaidi Diamond Platnumz. Na hii imedhihirishwa na video ambazo zimesambaa sasa hivi mitandaoni ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anaanza ku take over the game kwa upande wa YouTube. Kwa sababu ukiangalia katika swala zima la subscribers bado Harmonize yuko nyuma, Diamond yuko mbele. Hata ile general views count ni kwamba Diamond bado anaongoza, lakini still slowly but sure ndo hivyo mambo yalivyokuwa sasa hivi, kwa sababu Harmonize ameachia ngoma takriban 11 kwa mwaka huu hapa 2021 tu. Ukiachana hilo, zinakuja tena ngoma nyingine 20 katika albamu yake mpya, lakini still pia Diamond anakuja na yeye pia na albamu yake, na hata ukiangalia hata performances za Diamond pamoja na Harmonize kule Marekani ni kwamba zimekuwa tofauti, kwa sababu Harmonize yeye amefunika kwa takriban majimbo matatu kule Marekani. Amefunika Arizona, Phoenix Arizona, amefunika Las Vegas Marekani, Nevada. Alafu pia vile vile kuna performance nyingine tena alifanya Idaho na yenyewe pia ilikuwa ni moto. Lakini ukiangalia upande wa pili huku bwana ni kwamba Diamond naye pia kuna baadhi ya maeneo amefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya show amezicancel kutokana na mauzo ya ticket yalikuwa ni madogo. Kwa mfano kulikuwa kuna show ambayo ilitakiwa afanye Los Angeles kule Hollywood kufanya kutokana na matukio alikuwa kutokana na tiketi ziliuzwa chache, hivyo basi obviously ile show ilikuwa inaenda kubuma, hivyo basi ikabidi ya cancel ile show aende akafanye show nyingine ambayo ilikuwa ni tamasha ambayo lilifanyika kule Dubai ambayo ilikuwa linafahamika kwa jina la All Africa Festival. So Diamond alienda kule kuperform na alicancel ile show ya Los Angeles, and then alivyorudi kuna vitu vya aibu vilitokea ambapo audience walikuwa wana shout Harmonize. At that time Diamond Platnumz alikuwa yuko on stage, kitu ambacho kiukweli kilikuwa kama vile ni fedheha kwa msanii mkubwa kutoka Tanzania kama yeye, mambo kwenda tofauti na vile alivyokuwa ana expect. So hiyo ni moja kati ya dalili ambazo zinaonyesha kuwa Harmonize anaanza kutake over. Sasa hapa kuna jamaa ambaye naye pia ni mdau wa game ya Bongo Flava ameweka maoni yake au kuhusiana na huu utafiti ambao amefanya kuhusiana na hiyo issue ambayo nimeelezea awali katika video hii katika suala zima la analytics the way zilivyo zinavyo roll. Nataka umsikilize kidogo and then tuangalie maoni ya wadau wanazungumziaje kuhusiana na hii situation, and then baada ya hapo tutamaliza kabisa, tutamaliza kuconclude kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikihappen. Hii bwana inakwenda kwa jina la Newsfeed, ni kwamba ameweka hii issue hapo. So shout out kwa Newsfeed. Hebu sikiliza hii kitu alafu tuendelee.
Diamond pale YouTube. Ila sasa Miujiza, HARMONIZE kwa mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wake wa kuvunja rekodi. Kitu kikubwa zaidi, HARMONIZE jina lake limetafutwa sana kuliko DIAMOND na Rayvanny. Tazama chati hii, blue ni DIAMOND, nyekundu ni HARMONIZE na njano ni Rayvanny. Kama chati inavyoonyesha, tangu nyimbo ya Attitude itoke, jina HARMONIZE limekuwa likisearchiwa sana katika mtandao wa YouTube. Kwa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So kutokana na kolabo ambayo aliifanya HARMONIZE Konde Boy, ambao kolabo hii kama tunakumbuka vizuri ilikuwa ni watu watatu katika track hii moja, ambapo humo ndani bwana kulikuwa kuna H Baba, lakini kulikuwa kuna msanii mwingine kutoka Congo ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Awilo. So Awilo naye pia alikuwa on this track na alifanya vizuri sana, na ni moja kati ya ngoma ambazo ndani ya muda mfupi tu ilikuwa tayari imesha hit 1 million, na ni kitu ambacho kiukweli kilionyesha kabisa kwamba kimefungua mianya ya HARMONIZE internationally kwa upande wa Congo. So iwapo kama HARMONIZE ataendelea kufanya kolabo zaidi na wasanii kutoka nje ya nchi ya Tanzania, hii pia inaweza ikaongeza potential ya yeye kuwa successful zaidi katika mipaka ya nje ya Tanzania katika nchi tofauti tofauti. Kama tunavyoona kwa sasa hivi HARMONIZE ameteka game la upande wa Congo na pia vile vile ametake over pia upande wa Nigeria. Ni moja kati ya wasanii ambaye wanamkubali na ndio maana tumeona kwamba ana urafiki wa karibu sana na watu kama kina Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy. Pia vile vile upande wa Congo ndo kama hivyo, tunaona kabisa hata hapa pia tukiposti video tunaona kwamba comment nyingi sana ni za watu kutoka Congo, Mozambiki na sehemu nyingine kama hizo. Hii inaonyesha kabisa kwamba HARMONIZE ameshaanza ku take over the game kwa upande huo. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa tunasikilizia, lakini kwa hivyo kwa bahati mbaya ni kwamba kwa HARMONIZE bwana, sasa hivi katika albamu yake hajafanya kolabo nyingi, kolabo ziko 4 tu, na wasanii ambao wametoka nje ya nchi ya Tanzania ni wasanii watatu peke yake. So labda katika album ambayo inafuata, ambayo mwenyewe alisema kwamba inakwenda kwa jina la Arizona, ambayo amerekodi akiwa yuko kule Marekani, labda huko mambo yatakuwa bomba zaidi. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa kama huyu hapa anaitwa DC17 amesema kwamba wewe kweli K hivi we jamaa mbona kama vile hizi takwimu haziko sahihi? Kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba sasa anatafutwa sana kivipi? Mbona DIAMOND ndio anaongoza kwa views na sasa sijui hao watu wanao search HARMONIZE halafu hawaangalii video. So hii issue iko tofauti kwa sababu kwa upande wa DIAMOND Platnumz kama nilivyoelezea ni kwamba DIAMOND ana invest sana katika sanaa yake. Yani obviously ni kwamba DIAMOND huwaga anaweka pesa nyingi kwa ajili ya kusponsor na kupromote kazi zake za mziki hususan katika platforms kama hizi YouTube na sehemu nyingine nyingine, tofauti kabisa na HARMONIZE. HARMONIZE anapost and then anatulia, anaacha dunia yenyewe ifanye mambo yake. Lakini kwa upande wa DIAMOND Platnumz yeye lazima sponsor, na tumeona DIAMOND Platnumz ana invest pesa nyingi mpaka sometimes huwaga anaenda kununua billboards kule New York Marekani kwa ajili ya kupromote kazi zake. So ni kwamba sponsorship ndo inamsupport sana DIAMOND, lakini katika swala la search engine ndo hivyo tunaanza kuona HARMONIZE anaanza ku take over slowly but sure. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.